Kutajwa kwenye listi za washikaji ambao wanataja wasanii wao pendwa na bora wa hip hop muda wote. Nataka unaisikia hii beat Kindago?
Ah, naisikia hiyo. Hiyo naisikia kwa mbali kidogo.
Tukaongezee sauti kidogo.
Yeah.
Hapo unaipata fresh? Au nikufanyie change quarter?
Imefika, imefika, sio mbaya, imefika.
Imefika eh?
Imefika.
Tuianzishe ama unaunga umo umo?
Si tunaunga tu umo umo. Hey.
Chop.
Aha. Wewe.
Yes.
Yo, ukiona mambo yanazidi kuwa magumu, basi ujue neema inakaribia. Si tuna kazi hey. Umo, umo, ukiona mambo yanazidi kuwa magumu, basi ujue neema inakaribia. Mtoto kiume sikimbie majukumu, si tunakaza tatu fike tu.
Hii.
Kipindi tunaanza walituona kama utani, wakatusema maneno mengi mitani. Moto kawaka ukaanza kutusoma hewani, sasa hivi wanatusaka saka dei kwa tocha tuonekani, na wapo waloamini hatuwezi fika bila wao, kwamba Mungu ni wa kwao wao peke yao.
Ehe.
Wakatuona kama mavi walivyopiga bao. Sasa leo natangaza kama zetu kama zao, bendera bati na chini mlingoti wa chuma, mchaka mchaka yo haina kurudi nyuma, kifunga mlango tunajiwe Fatuma, na tua mikambi kisa upepo umevuma. Kuishi bongo tu ni chuo kikutosha, ukipiga mchongo jikubali umenyosha, na kuna muda ujue kupata na kukosa, usiendekeze sana mapenzi yatakufelisha.
We.
Tunapambana sana ila wakati shajwa nakatisha sana tamaa. Hey, we walimwengu bwana, kiendekeza sana huwezi fanya yako jomba, niamini Ndago.
Haya.
Dago boy.
Wewe na Nikki Mbishi mnataka kusemaje sasa hapa?
Eh?
Wewe na Nikki Mbishi mnataka kusemaje sasa hapa?
Ah, mimi namnukuu Niki. Niki anasema hapa, yani alichokifanya hapa kwa mujibu wa Niki hamna kitu.
Ah.
Hata yeye mwenyewe anasema shehe kuona. Yani Mbishi anaona hapa ni kwa mujibu wa Niki.
Ah, twende twende, ananivuruga ujue huyu, ananivuruga.
Anakuvuruga. Sema mimi natamani kujua Kindago, kwani mshaikuwa na matani maybe beef la hapa na pale na Nikki Mbishi? Kwa sababu umesema hii si mara ya kwanza kusema.
Yeah.
Producer wako akapost clip uko studio akasema kwamba hapa hamna kitu. Na kwenye moja kati ya clip zetu ambazo tumepost pia akasema hapa hamna kitu.
Mlevi, alisema mlevi.
Mlevi, of course alisema mlevi. Kuna chochote ambacho kinaendelea kati yenu?
Yaani ni mtu ambaye sijawahi hata kukaa naye hivi, yani tulivyokaa hivi, yani mimi na JR hatujawahi.
Kweli?
Ila narudia pale pale, Nikki Mbishi ni mtu, yani ni msanii ambaye aliweza kutoka moja kufika kwenye mbili akaishia kwenye mbili. Sijajua yeye alifeli wapi, anajua mwenyewe na maisha yake. Pale kwenye mbili, kutoka kwenye mbili kwenda kwenye tatu na kuendelea amefeli. Yani yule ndo kaishia pale. Na kwenye ile mbili yake aliyofika hawezi kutoka tena pale. Mimi Kindago naongea niko hapa leo. Hatoki pale, ndo mwisho.
Yani atoki kivipi yani?
Asogee.
Hatoki tena, hawezi kusogea zaidi ya pale Nikki Mbishi. Hata kama mumpe interview hapa, yani mwaka mzima kila siku mko naye kageuka mtangazaji. Yani kwamba Nikki Mbishi ni mtangazaji wa East Africa. Atoboi pale yule kuisha.
Kwani
Kwa hiyo ni yani kwa sababu jiulize kitu kimoja, mbona mimi sijawahi kucomment chochote kwenye vitu vyake? Kwa why yeye?
asikalabda kaona kuna kitu hakiko sawa akatoa comment.
Sio kitu hakiko sawa, ameshaona kabisa kwamba Ndago Boy safari hii zile mambo za TMK Majita ziko nyuma, Ndago Boy kaamua kuondoka kama Ndago Boy. Kwa hiyo yeye anataka eti kufuata mkia, unafuata mkia wa Ndago Boy, amuulize mwenzie Darasa atampa majibu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwani wewe Ndago Boy bwana.
Naongea vitu gani?
Kwani wewe kitu gani ambacho wewe unacho special Niki aje kutafuta kiki kwako? Yaani kwamba hiki mimi ninacho Niki hana.
Ukinifuatilia mimi na ukimfuatilia yeye utapata majibu. Kuna siku hapa mimi nimekaa naona kwenye nini kwenye nafikiri kwa Instagram page ya East Africa.
Instagram au YouTube. Okay.
Niliona kuna binti mmoja alifanya interview moja FNL.
Aha.
Akamuongelea kwamba sijui Nikki Mbishi sijui alikuwa anapika pika sijui manyanya sijui anakula ugali na nyanya.
Black Queen, Black Queen.
Black Queen
Simjui jina lake anaitwa.
Black Queen anaitwa.
Sijui anakatakata sijui manyanya sijui nini. Ukiona paka yani paka mabinti, paka marapa wa kike wanakuongelea kwa namna hiyo, you are nothing bro.
Sasa ina maana Kindago unaungana na Suma Mnazaleti kusema sasa hivi Nikki Mbishi kashuka anachana kama anaongea ndo pa kushindwa kuvuka namba 2 hapa.
Kwamba
Producer mbona katikisa kichwa kakubali?
Si producer ambaye anafahamiana naye na ni producer wake pia. Iko hivi, labda tu niseme kitu kimoja. Nikki Mbishi mimi ngoma yake ambayo niliwahi kuisikiliza afu nika enjoy ni moja tu.
Ipi?
Kuna ngoma alifanya Nikki Mbishi, Godzilla, Rest in peace bro.
Inaitwa kila siku.
Nikki Mbishi, Godzilla na Belle 9.
Inaitwa kila siku.
Ba mimi ndo nilienjoy ile ngoma, ndo nilienjoy na nahisi labda nilienjoy kwa kupitia labda watu ambao waliwapa collab.
Ndio ulienjoy kwenye ile ngoma.
Belle 9 kafanya chorus kali, Godzilla, King Zilla, Zilla ni balaa, rest in peace bro.
Kwa hiyo mbali na hapo hujawahi kupenda craft ya Nikki akiwa peke yake.
ISS sijawahi.
Yaani ubunifu wa Nikki Mbishi peke yake miaka yote album 13.
Na sio tu sijawahi, hajawahi kuwa na ngoma ambayo watu wakaielewa.
Tayari si anasema Playboy.
Playboy.
I'm a playboy.
Ama play sijawahi kupenda wala hoje.
Ushuzi mtupu ule bana, hamna kitu pale bana.
Ile Playboy sio ngoma kali.
Hamna kitu. Nimekwambia hivi, ngoma ambayo amefanya yeye na Belle 9 na Godzilla, rest in peace Mwamba, ile ndo ngoma.
Na Godzilla kila siku.
Bas, hamna tena. Unajua iko hivi, unajua mimi waga niko real sana.
I'm a play. Of course.
Wanaipa tukogo hivyo. Mtu akifanya kitu kizuri msifie. Akiboronga mchane. Yaani yeye kama anajielewa kweli, Nikki Mbishi kama anajielewa kweli, atafute ngoma kama ile.
Kama kila siku akae mle.
Bas. Mule ndo kwenye ngoma, mule ndo kuna ngoma.
Niko busy I say, niko busy I say.
Mule ndo kuna ngoma. Hamna tena.
Sasa
Yeah.
hebu tumfunike kwanza, tumfunike baba Malcolm.
Na
Tuendelee na michongo mingine.
tumfunike kwa sababu tunampa kiki mtu ambaye ameshafeli.
Sasa atumpi kiki kwa wewe ndo unasema Nikki kafeli.
Ashafeli.
Wewe ndo unasema.
Yeah, amefeli.
Wewe Kindago.
Iko hivyo.
Kwa mujibu wako.
Wewe atakuwa mwanao.
Nikki hata kama ulivyo wewe, nyote si wanangu. Sasa usinipigishe shoti na wanangu sasa hivi. Umesema kwenye ngoma yako mpya hii Snitch. Umesema game imejawa mamluki watupu. Mamluki ni kina nani? Nataka nijue mamluki ni kina nani?
Hata si ndo akina Nikki kama hao. Ndio maana wanakata kila siku kama umeme wa luku. Game imejaa mamluki watupu. Na ndio maana wendi mbali wanakata ka umeme wa luku. Ndago napita tabiti ya zuku na bisha lete kolabo nipite utoke patupu.
Hawa mamluki wametokea wapi hawa? Mbona kama zamani walikuwa hawapo?
Na ndio maana hata sorry. Na ndio maana hata juzi hapa tumefanya miaka 30 ya Bongo Flava.
Ya Bongo Flava eh.
Wewe mwenyewe nafikiri umeona vibe lilivyokuwa, yani watu unaona wanavyoenjoy. Kuna mtu ambaye alitegemea Nyomi itakuwa vile Mlimani City. Watu walikuwa wanachukulia poa wakongwe. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawa vijana ambao waliachiwa game na wakongwe wamezingua. Mimi sikufichi, wamezingua.
Konde kazingua nini?
Wewe unakuja kutupigia simu mapiano hayo mapapa papa papa nini? Watu hawapendi. Watu wameamua kurudi kwa wakongwe. Mimi sikufichi nakwambia hivi, ikitokea sasa hivi limeandaliwa tamasha lingine la 30 ya Bongo Flava la wakongwe kama vile.
Mario naye.
Tufanye pale hapa wapi? Uwanja wa Taifa pale.
Uhuru. Taifa.
Tufanye uwanja wa Taifa pale. Nyome inajaa. Mimi nakupa hiyo.
Wewe Wakongwe TMK Majita mnajaza watu na wenzako mnajaza watu milioni 60,000.
Ichukue leo utakuja kuniambia. Sisi TMK Majita tulivunja jukwaa pale Leaders.
Mlivunja jukwaa, watu walijaa
Wasije kwa nini sasa?
pale.
Watu walijaa pale Leaders, tulivunja jukwaa ndo tukapewa jina TMK Majita, wazee wa kuvunja majukwaa.
Kwani hawa vijana wamekosea
Waambie marapa wako wafanye. Ngoja, waambie marapa wako hao waandae show kama Mlimani City ile walofanya wakongwe pale watu wakajaa. Afu uone na mapiano zao hizo kubu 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 kama watu watajaa vile.
Lakini marapa si wafanye kina Nikki wafanye mapiano kina Nikki Mbishi.
Wapo wanaofanya bwana wewe, kwani hata Blaza Fid Q mwenyewe ashafanya.
Kwani sasa si mkongwe, brother si mkongwe yule pale.
Ngoja Blaza Fid Q.
Kwanza yule kizazi chako yule.
Subiri kwanza wewe, Blaza Fid Q akufanya, mimi namuita Blaza kwa sababu namrespect of course. Akufanya mapiano na wakina Chino.
Lakini so hawa madogo, so hawa madogo ni dharau kumbe zile.
Zarau zile.
Si alishirikishwa?
Zarau zile. Kiko wapi? Kiko wapi?
Si alimsupport kijana?
Asisi
Alimsupport kijana ni vibaya?
Kwenye mapiano. Mimi namkubali sana Soggy Doggy kwa sababu Soggy Doggy alishasema kabisa kwamba mimi muziki si ukubali.
Amapiano.
Hivyo.
Kwa hiyo wewe ulivyomwona Fid Q amefanya amapiano kamwona da mwana mkubwa kama anakuwa waki hivi.
Mkubwa pale aliniangusha pale.
Ulipata wasa hata kumpigia simu mzee mwenzako kumuelekeza.
Hapana, hapana sikufanya. Aliniangusha sana brother pale. Hapana.
Na kitu gani hukukipenda pale? Mbona kama alichana tu vizuri?
Sawa lakini hapana.
Naona nende mbali zeda.
Lakini afu je ya snitch wewe nishaanza kukuona tayari wewe.
Usinichi gani sina ngoma inavyoimbwa hivyo.
Wewe nishakuona wewe unang'onga watu visogo wewe ulishinda wewe je yala subiri.
Kivipi? Kivipi? Mimi nilienjoy ile craft, mwanangu aliingia kwenye mapiano kachana.
Subiri basi.
Wewe Kindago ndo unasema ukupenda kile kitu. Kitu gani sasa ukupenda pale?
Subiri brother, wewe ulishindwa kumwambia Fidi kwamba brother wala hapo hapana.
Mimi sikuona kama kuna shida. Mimi niliona ni kawaida, ame shift, ameongeza kitu.
Hai imeenda.
Wewe kitu gani ambacho kukipenda pale?
Subiri, haya hii imeenda wapi? Fid Q ana heshima yake bwana, itakiwa alinde heshima yake.
Kwani kuingia kwenye kuchana kwenye biti ya mapiano ni kujivunjia heshima?
Hapana, tubaki kwetu. Vya kwetu mbona vizuri mzee. Haya iko wapi sasa hivi ama piano iko wapi? Iko wapi sasa hivi? Iko wapi?
Unaniuliza mie?
Natamani je nimsikie Chino ameimba kwenye mdundo wa Bongo Flava afu kaimba hadi vizuri, yani niseme yeye kweli.
Analo dude lake.
Naitwa Chino wana mane. Zile sio mapiano.
Na change
Limeenda.
Milimani.
vibe. Na chena kapiga kwenye beat la hip hop.
Na change vibe.
Kwa nini alijaenda?
Na change alilienda sana.
Na change vibe. Na
Subiri kwanza.
Alafu nimegundua
change vibe.
Kwa nini alijaenda?
wewe tatizo lako wewe Sauzi Bongo, Sauzi Bongo. Kuna madude mengine anatoka huko mchini.
Nani?
Mzee mwenzangu unakuwa kwa zako ng'ambo huko kutani na madude wewe.
Ah, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Tuulize sisi tuko hapa hapa wazee wenzako.
Sio kweli bwana wewe, tuambiane kwenye ukweli, tuambiane ukweli. Hapana. Mimi amapiano ile nilikataa.
Ah, wewe ni muziki ambao hautakuja kufanya.
Kuna producer mmoja simtaji jina lake ashaniitaga studio bwana. Nilipofika studio pale akanipigia beat la mapiano, ananiambia umu kichana umu fresh nini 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 nini. Nikamwambia we na niliu nini wewe?
Kwa hiyo ni
Nikamwacha na dundo lake.
umesema
Na ndio maana niko na producer wangu Jizi hapa. Hey, Mamen Jizi ndo anapiga ngoma zangu zote.
Jiz mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana sana.
Yaani tangu Kindago ametoka TMK Majita, mangoma yote ametoka kwa bwana Jiz Wiz.
Kwa bwana Jiz.
Jiz Record pale Jiz waga akipiga anapiga, unasikia amepiga.
Hivi hii ya mapiano ambao hawataki kufanya ni ninyi tu wasanii wa hip hop, ila wengine wanatakiwa kufanya, ama ni muziki ambao hautamani kabisa kuuona Tanzania?
Yaani ni mziki ambao sitaki kabisa kuona kwetu. Yaani naomba tu niseme kitu kimoja, hata ndugu yetu Diamond, unajua kuna kitu kimoja, unajua ukishakuwa na nafasi kubwa ambayo of course mfano kama Diamond. Diamond ni mtu ambaye ni kama unajua kwenye ukweli mimi napenda kuongea.
Oh yeah.
Ongea mwanangu, ongea.
Diamond ni kama ndio nembo yetu ya Tanzania kwa sasa hivi kwa mipaka ya nje ya nchi huko, au sio bwana?
Nje ya Afrika.
So kuna baadhi ya vitu hata mwenyewe pia anafanya anakosea. Yeye kama ndo kama kioo Bongo Flava yetu hiyo hiyo angeendelea kuifanya, manake watu wangeendelea kumwangalia na watu wangeendelea kupenda mziki wetu. Sasa yeye hata kama ni biashara of course ni sawa, lakini kuna muda mwingine lazima uangalie cha kwetu pia. Lakini sasa hata yeye mwenyewe pia Diamond kuna muda anakuwa kama vile yani bendera fata upepo, kwamba yani South Africa sasa hivi kuna mziki fulani umeenda na yeye anapita humo humo. Sijui Nigeria kuna mziki fulani unaenda na yeye anapita humo humo. Hapana, ile sio sawa.
Anakosea.
Anakosea Diamond sometimes. So
Kongo pia nafasi ya kumshauri Diamond Platnumz, kumshauri nini?
afanye Bongo Flava yetu ile ile bana, wewe alikuwa anafanya kipindi kile inanoga bana wewe.
Hasa aimbe kama kamwambia miaka 20.
Hapana, sijasema kwamba aimbe kama kamwambia, lakini mziki wetu tunao. Mbona kuna kipindi alikuwa anafanya zile nini zile singeli nini zile sijui. Sio alikuwa anafanyaga singeli kipindi kile.
Singeli au unasema zile moyo wangu mimi.
Mdogo mdogo.
Umo mbona sometimes mbona anafanyaga singeli zetu hivyo, yani mziki wetu sisi, yani tuwe tuna kitu chetu hivyo, lakini sio eti kwa hiyo maana hata leo hii hapa ikitokea labda sijui wapi huko sijui Botswana au sijui Rwanda wametengeneza mziki fulani hivi afu umeenda hivi na Diamond pia anafanya humo, hapana.
Mama dogo
Tukiweke cha kwetu hichi.
Sasa kama ukisema hivyo maana yake ni kila mtu mamluki kwenye Bongo Flava. Ambao sio mamluki ni nani? Ni wewe tu peke yako.
Mimi sijasema hivyo, wewe ndio unasema hivyo.
Si hata Sogi.
Na siye na Sogi.
Na Sogi.
Nini?
Sogi amesema hawezi kufanya piano.
Hawezi kufanya piano.
Nini? Hey,
Kwa sababu
Sogi.
Sogi Dogi Sogi aliongea kabisa kwamba huu mziki mimi siupendi. Aliongea kabisa hivyo.
sasa ambao hawafanyi miziki ya nje ni wachache sana kwa rekodi. Kama tunaiangalia vizuri rekodi, almost kila mtu ameshafanya hivyo. Sasa mamluki ambaye sio mamluki nani she? Mbona kama wote wameisha?
Mimi sijasema, wewe ndio unasema.
Kwa mamluki ni kina nani?
Mimi sijasema tupende vya kwetu. Tupende vyetu.
Au
Tukiboreshe cha kwetu, twende nacho.
Ngoja.
Mimi ndio maana ngoja, ndio maana hapa katikati nakumbuka Basata walisema
yes, sema
Kitivo cha mtozi.
mziki wetu, wizara yetu ilisema mziki wetu uwe singeli wa kututambulisha huko. Unakumbuka? Mimi nilisimama nikasema sawa, bora mziki wetu uwe singeli wa kututambulisha huko. Kwa nini unahisi ni kwa nini wizara yetu ilisema vile? Ni kwa sababu wameona tunayumba. Yaani sisi wasanii tunayumba, hatueleweki. Hata nyinyi hamueleweki. Hamuitaki Bongo Flava yenu hii. Sasa hamuitaki Bongo Flava yenu. Sasa tuna hii singeli sasa. Sisi tunasema ndio muziki wetu wa kututambulisha. Kwa nini wizara imesema hivi? Kwa sababu hatueleweki.
Sasa mimi nafikiri nini Kindago? Hawa wanaofanya wanaovamia miziki mingine sidhani kama hawaipendi Bongo Flava. Ninachokiona ni kwamba sapampa, yani biashara, business wise.
Sapampa. Nikuulize, naomba nikuulize swali. Amapiano ni muziki wa nchi gani?
South Africa. Tunajua ni South Africa.
South Africa. Subiri basi, si South Africa.
Sasa kila mtu anajua hiyo.
Ni nchi South Africa.
Of course.
South Africa na Tanzania si zote ni nchi.
Ni nchi zote.
Wasanii wa South Africa na wasanii wa Tanzania wote si wasanii.
Of course.
Sasa kwa nini na sisi tusifanye cha kwetu South Africa wakatuiga?
Ndo hapo sasa tubaki hapo tujiulize tunakosea wapi, kwa sababu sio kwamba wapendi muziki wetu.
Ndio narudia pale pale.
Biashara inataka nini?
Narudia pale, huwezi kuniambia eti biashara ni South Africa. Kwa Afrika nzima, yani Afrika nzima wanafanya mapiano.
Sio Afrika nzima.
Mbona Nigeria hawafanyi mapiano? We vipi bwana, tufanye cha kwetu.
Asante. Kwenye kufanya cha kwetu tufanye nini sasa? Afu tukigeuze kiwe pesa.
Bongo Flava. Kwa sababu kama wasanii kama sawa, kama nisikilize, subiri.
Amini miujiza mchumba.
Kama wasanii wote wa Tanzania tutakomaa kwenye Bongo Flava yetu. Wote, wote kila mmoja akifanya ni Bongo Flava yetu.
Hapo ndo nilikuwa napataka.
Wewe bwana wewe.
Kunazo comment kwamba kuna baadhi ya wasanii wanabebwa sana na nini niseme na namna ambavyo wana behave. Kwa mfano, umeona mtu kama Shilole kwenye hiyo point yako ya umamluki hiyo, nikirudi hapo, watu wanasema Shishi ukimwangalia sio kama ana talanta kubwa sana, ni mtu tu ambaye ameweza kubehave vizuri, kuweza kuingia vizuri industry, kujitengeneza, ku align vizuri na wadau na vitu vingine kama hivyo, lakini ukimtazama unaona kabisa sio msanii mkali sana Shilole.
Ndio.
Nataka tulizungumze hilo pia lina kwenye hiyo ground kuna sehemu inaathiri sana mziki kwamba kunawezekana kuna wasanii wakali lakini wameshindwa kualign na industry inavyotaka.
Mimi kwanza dada yangu Shilole sitaki kumzungumzia sana vibaya, ila mimi Shilole namfahamu way back. Nakumbuka tulikuwa tunafanya video yetu ya TMK Majita, ilikuwa ni mwaka 2008 kama sikosei. Tulikuwa tunashoot pale Kariakoo pale. Huku Jangwani Jangwani huku kuna mafuso pale mengi yanapaki pale.
Na mtaa wa nyuma Jangwani hapa.
Tulikuwa tunashoot na director mmoja alikuwa anaitwa Director Slim. Yule Director Slim alikuwa ni mwigizaji hata wa Bongo Movie. Director Slim alikuwa na kampuni yake moja inaitwa Bongo Portrait ya kushoot video. Tukawa tunahitaji mdada. Director Slim alituletea Shilole. Mimi ndo naanza kumuona Shilole. Alikuwa kadada fulani kembamba kadogodogo hivi, yani binti mdogo yani.
Yeah.
Ndio nilianza kumfahamu pale Shilole akiwa kama mwigizaji. Baadaye nikaanza kusikia anaimba, nikasema hey, safi tunajiongeza. Mwisho wa siku akaenda mpaka hapo alipofikia. So naweza nikasema yani shout out kwake kwa sababu ame move yani kutoka kule alipotoka ame move mpaka pale alipo.
Ameweza kualign na industry inavyotaka.
Kuhusu swala la uwezo wa kuimba, Shilole sio kwamba ana uwezo sana wa kuimba uimbaji, kwamba kukiwa kuna unataka kuweka hata top 3 tu ya wasanii wa kike huwezi kumweka Shilole. Lakini Shilole ana akili sana. Siwezi kujua labda maisha aliyotokea au alipopitia huko ndo amemjenga mpaka amekuwa vile, ila Shilole ni binti ambaye au ni mama ambaye ana akili sana, na ndio maana ameweza, yani yeye, wewe msanii wako ambaye anajua kuimba wewe wa kike utamweka hapo ataimba, lakini yeye atapanda stejini na hivyo hivyo unavyomuona kwamba hana uwezo sana wa kuimba, lakini bado watu wakamwambia rudia, nirudie, nisirudie, rudia, kwa sababu ni mtu ambaye sijui nani yuko nyuma yake, lakini ni mtu ambaye anajua yani kwamba hapa napiga vipi, napiga vipi.
Anasema nirudi Igunga.
Kwa hiyo mimi Shilole naweza nikamweka kwenye kundi la wafanyabiashara.
Kwa hiyo unakubali kwamba namna ya kuingia industry, biashara, kubehave, kukubaliana na matakwa ya soko inasaidia sana msanii kukaa vizuri kuliko kuimba sometimes, kuliko atakuwa na uwezo wa kuimba.
Unajua kuna kitu kimoja kwenye music, ndio maana tunasema kuna kitu kinaitwa management. Kuna siku Alikiba niliona clip yake, Alikiba alikuwa anaingia pale kwenye Mlimani City kwenye 30 ya Bongo Flava. Alikuwa anahojiwa na mtangazaji fulani, anaulizwa. Kuna jibu alijibu akasema kwamba msanii anatakiwa kujielewa. Ili msanii ajielewe anatakiwa awe na management. Management ni team. Kwamba wewe sio kwamba tu Kindago unaamua leo unavaa buti hili la rangi ya kaki, American boot, hapana. Kwamba jizi hapa atakwambia hapo hapana, vaa laba. Hivyo ndio nilivyomuelewa mimi.
Oh yeah.
So biashara inakuja, lazima uwe na timu. Huwezi ukawa unafanya biashara ya muziki huko peke yako, hapana. Sio kama tunaelewana kwamba hichi hapa hapana, fanya hichi, ile timu yako ndio wewe msanii huwezi kufanya vitu vyote.
Yeah. Yeah.
Yaani wewe msanii umpige simu JR bwana, nimeachia ngoma mpya, hapana. Wewe ndio ufanye sio hichi kila, hapana. Lazima uwe na timu. Ndio alichokiongea Alikiba. Sio kama tunaelewana.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Kwa kinachosababisha timu zisiwe zinapatikana kwa ajili ya kuwa manager wa wasanii ni nini? Ni kitu gani hasa ambacho kinakosekana?
Mimi naweza nikasema ni msanii mwenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wengi watakwambia sijui bosi wa kuweka hela, sijui hivi na hivi.
Okay.
Mimi kama Kindago sina bosi ambaye kaweka hela kwenye muziki wangu. Ila mimi nina timu ambayo nafanya naye kazi, nafanya nao kazi. Ukija utamkuta Jizu, ukija utamkuta director Raimu, ukija utamkuta director Baraka pale Dragon King. Ni watu ambao tunafanya wote kazi. Hatuna sawa, ndio hatuna bosi, lakini tayari sisi wenyewe ni mabosi kwa sababu sisi bidhaa tunayo. Niko na director, niko na producer. Haya, unataka nini tena?
Hamna kitu ambacho nataka zaidi ya kwenda KB Bar and Sport Lounge pale Boko basi haya.
Bosi atakuja.
Au bana eh?
Yeah.
Sasa iko hivi washikaji zangu wale wakazi wa Boko, Tegeta, Bunju, sasa hivi lile vibe la EATV EA Radio World Cup Kitaa 2026 limewafikia na tunakutana leo tarehe 15 pale kwenye chimbo letu noma kabisa KB Bar and Sport Lounge pale Boko basi haya. Na utakuwa siku mtamu kabisa wa nusu fainali ya kombe la dunia. Messi na Argentina yake watakuwa dimbani kucheza dhidi ya Jude Bellingham na Uingereza yake, na shughuli nzima itaanza mapema kabisa kuanzia majira ya saa 12 kamili jioni. Kipenga itaruka live kutokea on ground pale pale, na ambacho hutaki kusahau ni kwamba yoyote ambaye atatimba eneo la tukio usiku wa leo atapata zawadi. Ushanifahamu kuna zawadi ambazo ziko pale. Msimu wa World Cup Kitaa unapewa nguvu kabisa na Premier Bet Tanzania pamoja na Mixx by Yas Tanzania. Sisi huku tushaitika, sasa hivi ni zamu yako kuitika kwa sababu World Cup Kitaa 2026 soka lina Twitter. So tunayo snitch sasa hivi.
Hey.
Natamani kupata kufahamu kutokea kwako msukumo wa kuandika snitch.
Kwanza na mimi nikae hapo hapo kabla anaweza akayajibu yote. Unazungumza sana kuhusiana na masuala ya masnitch kwenye wimbo wako mpya. Yaani umezungumzia sana hicho kitu. Na ni kitu ambacho kimewafanya watu wakahisi kwamba Kindago bado anaendelea kuwasimanga au kuwasema wakina Darasa CMG na Kala Jeremiah. Mimi leo nataka uniambie kitu kimoja. Naomba uniambie ni kitu gani haswa kikubwa ambacho umewahi kuwafanyia hawa watu. Wao hawajawahi ku appreciate tujue, kwa sababu last time hukutaka kukizungumza kabisa, lakini ngoma yako tunavyoisikia ni kama vile umebaki pale, ni kama mimi bado kuna kitu sijamaliza. Leo tuambie ni kitu gani kikubwa umemfanyia Darasa na Kala Jeremiah. Funguka tu mwanangu. Leo kunjua.
Unajua mimi naomba niongee kikubwa kidogo.
Okay.
Naomba niongee kikubwa kidogo. Wewe JR, kama wewe na Bwana Mauki, sawa?
Yeah.
Wote bado mnajitafuta. Mnakaa geto moja la 30,000, sio 25,000, hata umeme hamna enzi hizo. Nazungumzia 2005 huko. Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Mnaishi yani kama familia. Alafu Mauki pale amepata nafasi, ametoboa. Sisi tunaweza tukasema kwamba JR hana mchango kwa Mauki wowote wakati nyinyi mlikuwa mnaishi yani mazingira hayo yani mchango huo unakosekana vipi yani? Kwa mfano labda huo mchango unakosekanaje huo labda yani? Huo mchango unakosekanaje?
Sasa inabidi uzungumze vitu wazi kidogo ili watu wajue, kwa sababu inawezekana mlivyokuwa mnaishi ghetto watu wawili, yeye ndo alikuwa anafanya vitu vingi, ndio maana maybe ameona katoka.
Yaani hapo tunapozungumzia ghetto sio ghetto kwamba ni la nani, ghetto la kwangu mimi mwenyewe. Mimi ndo najua nalipa kodi shilingi ngapi.
Wewe ndio ulikuwa unalipa kodi katika ghetto ambalo alikuwa anaishi Darasa,
Wewe vipi wewe? Wewe unalala hujui, wewe unalala hujui mimi nalipaje kodi? Sina kodi, najua namsaundisha vipi mwenye nyumba. Wewe je, ya vipi bwana?
na mlikuwa mnakula mnapiga donea ya hela.
Ai, wewe acha mzee. Mzee hili life. Hili life. Alafu kuna siku moja bwana. Kuna siku moja hapa katikati kama siku mbili zimepita hivi. Producer yangu Jizi hapa alinitumia link akaniambia bwana kuna ngoma hii ya Jinako amemshirikisha Darasa. Akanitumia, hebu sikiliza, mbona kama umesemwa sana. Nikasikiliza bwana Darasa, nikamsikia kafunguka, kajimaliza.
Kasemaje?
Kajimaliza mule. Wewe sikiliza ile nyimbo utanielewa.
Sasa mpaka nisikilize naweza kanichukua muda.
Nilicheka sana. Nilicheka.
Mimi unajua mimi niko kwa niaba ya mtu anayesikiliza kipindi.
Kwani
Kasema kitu gani ambacho wewe umehisi imekusema ili mimi na wanaosikiliza anayesikiliza kipindi aelewe.
Wewe ukisikiza utaelewa tu, kajimaliza. Nikasema sawa.
na ulihisi kabisa umesemwa na Darasa.
Bana, mimi nakwambiaje, wewe sikiliza tu ile ngoma utanielewa.
Kwa mfano punchline ipi ambayo umeiclaim
Sasa
Siwezi kukumbuka kitu.
kwa haraka? Au alikuwa anazungumza kitu gani? Kilikuwa kina sound vipi kwa huyu mimi?
Mimi siwezi kukumbuka ni punchline gani, lakini ukisikiliza ule wimbo utanielewa.
Nishaelewa. Yaani nataka nijue ni kitu gani kimezungumzwa, kilikuwa kina sound vipi? Nataka tu nipate hiyo maudhui yake ilikuwa inasemaje. So lazima kuwe kuna rhymes.
Kama alisemaje ukahisi huu ni mimi?
Sasa mimi siwezi nikakumbuka mzee. Lakini tu nimesemea wewe ukisikiza ule wimbo wa Jinako featuring Darasa utanielewa.
Na alikuwa anasemaje? Okay fine.
Nakumbuka.
Ukumbuke alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha wewe snitch, huna shukurani, huna nini? Kasema nini? Yaani
Ukisikiliza utaelewa.
Kwani mpaka yote haya huwa yanatokea guys, mimi nataka tuwekane kitu sawa hapa. Ni kwa sababu ya washikaji kuishi ghetto moja na kutokuwa appreciate, kwa maana baadaye kuja kumshukuru mwenzako, ama ni kitu gani ambacho kinasababisha?
Mimi nafikiri mimi nataka nikupe jibu moja zuri sana. Sawa?
Asante.
Nataka nikupe jibu moja zuri sana. Kuna clip moja nilishia kuionaga ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, waziri wa sanaa yetu. Nilishia kuiona ile clip, Mwana FA alikuwa anasema hauwezi, Jeyala nisikilize, kwamba usipomwamini mtu hawezi kukuumiza.
sawa.
Sio kama tunaelewana. Yaani mimi nisipokuamini wewe Jeyala, wewe Februari, hauwezi kuniumiza kwa sababu sisi sijakuamini.
Usipomwamini mtu hawezi kukuumiza.
Mimi nikikuamini wewe, maana mimi nitajitoa kwako. Sina kuamini.
Oh yeah.
Kwa mwisho wa siku wewe usipo appreciate kile ambacho nimekifanya kwako, mimi lazima nitaumia.
Utaumia.
Lakini nisipokuamini, kwa ni mle tuishi kwa tusiaminiane tu, tuishi tu kwamba mimi kama Kindago najiamini mwenyewe, najiappreciate mwenyewe, afu maisha yanaendelea.
Hauwezi ukaumia. Kwa sababu usipomwamini mtu huwezi ukajitoa.
So ina sound kama wewe ulimwamini sana Darasa back in the days, lakini yeye amekuangusha kwa muktadha hiyo.
Sio yeye tu, wengi, kwani yeye tu, wengi tu.
Na Kala Jeremiah.
Nimesema sio hao tu, wengi. So kwa sasa hivi mimi naweza nikasema kitu kimoja, nikuulize swali.
Ukiacha Darasa na Kala Jeremiah, kuna mtu mwingine akakuangusha.
Hapo nyuma, kabla ya muda huu, hapo nyuma, wewe ulikuwa unamsikia Kindago hivi unavyomsikia? Ulikuwa umsikii Kindago kama hivi unavyomsikia, si ndio? Lakini ulikuwa unamsikia Darasa, unamsikia Kala Jeremiah, si ndio hivyo? It's mean kwamba nguvu kubwa sana ambayo nilikuwa naitumia kwa watu wangu wa pembeni, alafu haijazaa matunda yoyote tu, hata tu ya ku-appreciate kwamba respect. Sio, unanielewa?
Kwa kipindi hicho ulikuwa unaweka nguvu kwa wanao.
Sasa hivi ili kusudi mjue kwamba nilikuwa naweka nguvu kiasi gani kwa ndugu zangu kwa sababu nawakubali. Sasa hivi nguvu yangu naiwekeza kwenye mziki wangu kama Kindago. Angalia moto unaowaka safari hii sasa.
Hivi ilikuwaje kwanza ukakosa ile collab ya Ben Pol? Wewe Ben Pol alikunyima collab mzee. Na Ben Pol ni wanaye akina CMG.
Umenikumbusha mbali sana. Dai say umeanza kufukunyua vitu ambavyo say bwana Ben Pol bwana nilimuombaga collab, nakumbuka ilikuwaga ndio kipindi kile. Ben Pol yupo kwenye piki, ana collab ile sina Darasa ile nini usikate tamaa, ana collab nyingi nyingi hapo. Mimi siku yani kwanza kabisa huyo Darasa huyo nilimwambia bwana ndugu yangu mimi huyu si mwanao huyu. Mimi nataka akae kwenye ngoma yangu bwana. Ngoma yangu ipo kwa Jiz pale, Jiz Record. Au sio bwana? Yule bwana akaniambia wewe usiwaze, hilo mbona si moja tu mzee, si moja. Basi sawa. Haya. Ndio ikaishia hivyo. Baadaye nikaja kuamua basi ngoja niingie mwenyewe. Nikamcheki Mwamba. Sasa ikawa kama vile wamepangana hivi. Mwamba akaniambia ilikuwa mwaka 2010 na
13 12 hapo.
kama 14 hivi hapo.
Aha.
Ben Pol akaniambia aisee, mimi kolabo yangu ni milioni 1. Sina cha kuongea. Nikamwambia yamekuwa hayo mzee. Hivyo kolabo yangu milioni 1. Ikaishia hivyo, nikamrudia mwanangu sasa, nikamwambia mwanangu, la Mwamba akasema hivi na hivi na hivi, wewe tulia, mimi nitaiseti hiyo. Ndio imesetiwa mpaka leo kageuka snitch. Du, maisha bwana hivyo.
Ni kwamba alikuwa kukubali kiasi hicho, unajua mpaka mtu hasababishi vitu ambavyo vinaweza vikakufanikisha. Unajaribu kuwaza CMG na Ben Pol alikuwa ni marafiki kiasi ambacho alikuwa anaweza tu kumwambia sikiza, nikwambie huyu mshikaji wangu tupige kazi. Nini kilitokea mpaka mwisho wa siku kushindwa kuendelea kuwa pamoja na kuwa na watu ambao mna amani, hamna usnitch na vitu kama hivyo hapo?
Sasa hapo mimi sijui, labda umuulize yeye. Ila tu nachoweza kusema mimi, unajua kuna kolabo nilishaiachia. Au sio bwana? Kuna kolabo nilishaiachia, siku haikuwa na nguvu sana, nilifanyaga naye mwenyewe Darasa. Kama sikosei ilikuwa si Jiz ndo aliturekodia, ilikuwa si 2014, 15, 14 sijui ile tulifanyaga 13 sijui. Hivyo. Ile kolabo yenyewe sio kwamba mimi nilitoka na Darasa nyumbani tukaenda studio tukafanya kolabo, hapana. Ile kolabo nilifanyaga na binti moja, of course sikuizingatia sana. Nilifanyaga na binti moja wa THT.
Umenielewa?
Anaitwa nani? Unamkumbuka?
Anaitwa Lea kama sikosei jizi.
Lea.
Nilifanyaga na binti moja alikuwa anaitwa Lea pale THT. Yule binti nilifanyaga naye ile collab, nilipeleka kwenye media fulani, sio lazima niseme.
Sawa.
Kwenye media fulani kubwa tu. Kwenye ile media kulikuwa kuna brother yangu au ndugu yangu wa miaka mingi naye. Mimi siwezi kusema yeye ni snitch, alikuwa anaitwa Suka. Suka yeye ndo alikuwa yuko kwenye music department pale kwenye ile media. Suka akaniambia hii ngoma kai, lakini ngoma anatakiwa apatikanike mtu mwana hip hop mwenzako afu afanye kama chorus fulani hivi. Yaani kama Darasa hivi. Unajua ile? Nikamwambia huyo mimi ndugu yangu akijaribika kitu, sio umeelewa? Akaniambia sawa, ngoja nimpigie simu ili kusudi mambo yasiwe mengi. Suka ndo alimpigia simu Darasa. Akamwambia wewe mzee, 1 2 3. Tulitoka, uwezo amini kwa sababu alipigiwa simu na Suka, tulitoka siku hiyo, mimi natoka pale kwenye ile media nampitia Darasa, alikuwa amepanga chumba kimoja pale, chumba kimoja pale hapa Sinza hapa.
Chumba kimoja vipi?
Hapa Sinza hapa kunaitwa nini sijui, hapa Sinza Mall kama sikosei. Nikampitia pale tukatoka chumba kimoja vipi, watu bado walikuwa wanajitafuta, hujanielewa nini.
Sasa alikuwa na mahit song kidogo hapo.
Sasa mimi sijui sasa. Nikatoka naye pale tukaenda studio kwa Jiz na kibajaji chetu tumekikodi, tukafanya collab ile, akarudi, lakini tulifanya kwa sababu Suka amesema.
Sasa nadhani ile verse tumeipata. Ile verse ya
Ya jina ngoma inaitwa Pakata. Ni ya, of course inaitwa Pakata na Sama ameniambia yuko nayo. Nataka kusikiza hiyo verse ambayo jamaa amehisi kama alikuwa anasema na Darasa. Si mnaniruhusu?
Of course, yeah, fanya hivyo.
Party Master, take your time. Ufuata mpaka msikitini, is that you?
Sijasema hivyo.
Ni moja kati ya mistari nimeisikia kwenye verse yake.
Kwenye verse ya Darasa kuna mstari anasema ukimchekia am, am.
Atakufuata mpaka msikitini. Alafu kuna
Anatoboa mzee. Kibu like hapa.
Mwamba mapovu yanamtoka.
Kwa hiyo verse mwanangu CMG amekuchana.
Hasira nyingi kama simba aliyemwagika damu, unapotuona kaa pembeni usijitofahamu. Si ndo wabishi wa jiji la Dar es Salaam. Let me talk about pain of this game. Just imagine wale ambao ndo likaso nao, baada ya kuwini wanakuona mzigo kwao, ukaona bora uwe kivyako, wache maisha yao, mara wanaanza tukubana utakuwa zaidi yao. Changamoto ndo zinafanya unakuwa very strong, bila hustle singemjua to GZ.
Oh oh.
Game imejawa mamluki watupu na ndo maana wendi pale wanakata kama umemwaluku. Ndago napita tabito zuku na bisha lete kolabo nipite toke patupu. Ukisahau ulipotoka we ni snitch mara mia, si mitatu iliyotoka imetufunza kupania, kuzitumia, kuvumilia, kuto kusnitch hata kama tuna tamia. E Mungu Baba safisha njia, piga chini snitch wote tone kitachofuatia.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. I like it. Hii ni mistari yake kwenye Snitch inapatikana.
Sasa to balance. Piga snitch to balance.
To balance. Nataka kupiga snitch lakini nimeona wote wanamtegemea Mungu. Kwenye hiyo verse kuna sehemu Darasa anasema Mungu nisamee, I got bloods on my hands. So wote wanamwomba Mungu. Guys, Snitch hii hapa kwenye Planet Bongo ya mshikaji wetu Ndago Boy.